Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Wabunge watatu wa chama tawala cha Conservative wamekuwa wa kwanza kutoa msimamo wao wa kumtaka waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss kujiuzulu. Baadhi ya wakulima nchini Kenya sasa wanatumia mitandao ya kijamii ili kuongeza ujuzi wao wa kilimo na hata kupata masoko.
Kiona mzigo kwa shamba ni kupiga picha, nichukue hiyo picha nitume WhatsApp kwa wale customer wangu na deal na wao. Unaona kama ni mzuri, uka approve ni chuna nikutumie, utanitumia hiyo pesa baadaye.
Na katika gumzo hii leo tunauangazia mkutano mkuu wa chama cha kikomunisti cha China CCP na nafasi ya rais wa sasa Xi Jinping kuongoza tena.
Kwanza ataidhinishwa kuwa mkuu wa chama, kuwa mwenyekiti wa kamati kuu ya baraza kuu la kijeshi nchini humo. Ukiunganisha ule wadhifa wa kuwa rais wa nchi hiyo, atakuwa anashikilia kofia tatu au nyadhifa tatu kuu katika uongozi wa taifa hilo kubwa.
Tutaziangazia taarifa hizo kwa kina zaidi ni hapo baadaye kidogo, lakini sasa nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Shukran Skola. Rais wa Marekani Joe Biden amezitaja sera za awali za kiuchumi za waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss kama makosa. Katika uingiliaji kati usio wa kawaida, Rais Biden ameongeza kuwa msukosuko wa kiuchumi uliofuatia bajeti ndogo ya serikali ulikuwa unatabirika. Bi Truss amekumbana na ukosoaji mkali kutokana na sera zake za kodi ambayo zimeleta msukosuko katika soko na kusababisha kuondolewa kwa waziri wa fedha. Waasi nchini Ethiopia wametoa wito kwa mataifa yenye nguvu ya kimataifa kutekeleza usitishaji vita mara moja katika eneo la kaskazini la Tigray. Kundi hilo limesema litasitisha mapigano ikiwa vikosi vya serikali vitalazimishwa kufanya mazungumzo kwa ajili ya amani. Daktari Kibrom Gebreselassie anayeshughulika na masuala ya upasuaji katika hospitali moja katika mji mkuu wa Mekele ameiambia BBC kwamba hali katika eneo hiyo ni mbaya.
Our hospital has been in a blockade and for the last almost two years, and the problem becomes very severe after the end of June 2021.
Hospitali yetu imekuwa katika kizuizi na kuzingirwa kwa karibu miaka 2 iliyopita, na tatizo lilikuwa kubwa mwishoni mwa Juni 2021. Hatuna fedha za kununua dawa au vifaa tiba na akaunti yetu ya benki imefungwa.
We don't have money to buy drugs, supplies, and instruments.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu na Shirika la Afya Duniani WHO pekee ndio walikuwa wakitusaidia katika kipindi cha miezi 16 au 17 iliyopita.
Our bank account was suspended, it is blocked. Only ICRC and WHO were helping us in the last 16 or 17 months.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF linasema vita nchini Ukraine na kupanda kwa mfumuko wa bei ya vyakula kumesababisha watoto milioni 4 kuishi katika umaskini kote barani Ulaya Mashariki na Asia. Ripoti ya UNICEF iliyochapishwa katika siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini duniani imeonya kuwa hii inaweza kusababisha ongezeko kubwa la wanafunzi wanaoacha shule na vifo vya watoto wachanga. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kulingana na data zilizokusanywa kutoka nchi 22 kote barani Ulaya, ripoti hiyo imebaini kuwa Urusi inachukua karibu robo tatu ya jumla ya idadi ya watoto wanaoishi kwenye umaskini. Watoto nusu milioni wa Ukraine wanakabiliwa na umaskini mwaka huu. Mkurugenzi wa kanda wa UNICEF Afshan Khan amesema kuwa ongezeko la idadi ya watoto wanaoishi katika umaskini kutasababisha watu kupoteza maisha, idadi ya wanafunzi kupungua shuleni na hata idadi ya watu wa kutegemewa katika siku za usoni.
Na mamlaka nchini Nigeria zinasema zaidi ya watu 600 sasa wanasadikika kufariki dunia kutokana na mafuriko yaliyotokea tangu msimu wa mvua uanze mwezi Juni mwaka huu. Waziri wa masuala ya kibinadamu nchini humo amewaambia waandishi wa habari kwamba zaidi ya watu milioni 1.3 wamehama makazi yao katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika mwongo mmoja. Shirika la utabiri wa hali ya hewa nchini humo limeonya kuwa huenda maafa hayo yakaendelea hadi mwisho wa mwezi Novemba mwaka huu. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Karibu tena msikilizaji, na unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wakazi wa wilaya Mubende na Kasanda nchini Uganda wamemwomba rais wa taifa hilo Yoweri Museveni kulegeza masharti aliyoyaweka kuzuia kusambaa ugonjwa wa Ebola. Siku ya Jumamosi, Rais Museveni alitangaza marufuku ya watu kutoka na kuingia wilaya kati ya Mubende na Kasanda kwa siku 21, kama anavyoripoti Isaac Mumena.
Leo ni siku ya pili tangu Rais Yoweri Museveni kutangaza zuio la kutoka na kuingia katika wilaya ya kati ya Mubende na Kasanda kuzuia kutosambaa ugonjwa wa Ebola uliotangazwa na Wizara ya Afya nchini humo mnamo tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka huu. Ikiwa kufikia jana kuna wagonjwa 60 na waliofariki kutokana na ugonjwa huo kuthibitishwa ni 23 na 23 wamepona na kuruhusiwa. Lakini baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mubende hawajakubali kama ni ugonjwa wa Ebola, wakidai wamerogwa na kuendelea kusambaa ugonjwa huo. Ndio sababu Rais Museveni ametangaza karantini kwa wilaya mbili kama anavyoelezea.
Movement into and out.
Hakuna matembezi kuingia ndani ya wilaya ya Mubende au kutoka. Kama huko ndani ya Mubende unalazimika kusalia wilayani humo. Hakuna matembezi kutoka wilaya ya Kasanda au kuingia kuanzia saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi Mubende pamoja na Kasanda.
In Mubende and Kasanda districts starting from 7 p.m.
Sehemu zingine zilizofungwa ni usafiri wa umma na sehemu nyingine za mikusanyiko ya watu.
All places of worship are closed, be closed.
Nyumba zote za ibada zimefungwa, baa na sehemu zote za starehe, vibanda vya sinema, saluni, sehemu za mazoezi kama gym ndani ya wilaya ya Mubende, Kasanda zimefungwa.
In Mubende, Kasanda district will be closed.
Lakini baadhi ya wanasiasa katika wilaya hiyo wanaomba Rais Museveni kuruhusu usafiri wa ndani wakati wanafunzi wanaanza mitihani ya kuhitimu kidato cha nne siku ya leo Jumatatu.
Ebintu ebisinga tubifuna nga tukozesa pikipiki.
Vitu tunavyotumia nyumbani vingi tunatumia bodaboda kuvipata. Wenye maduka rejareja tunaomba rais kuruhusu bodaboda kubeba mizigo kama ilivyokuwa wakati wa Uviko 19. Kwanza inatuletea masikitiko wakati huu wanafunzi wanaanza mitihani yao ya kuhitimu.
Ekisinga okwennyamiza nti ekiseera kye tulimu kya bibuuzo.
Kabla ya Rais Museveni kutangaza zuio la kutotoka wilaya mbili zilizo na mlipuko wa Ebola, chama cha madaktari mwezi jana kiliomba serikali kufanya hivyo. Wakazi wa Mubende na wafanyabiashara na wachuuzi wanaomba serikali kuwasaidia wakati huu wa zuio la siku 21 kupata chakula, kwani wengi wao hawana njia ya kupata chakula bila kufanya kazi.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Wabunge watatu wa chama tawala cha Conservative wamekuwa wa kwanza kutoa msimamo wao wa kumtaka waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss kujiuzulu. Hii ni wiki chache tu tangu aingie katika nafasi hiyo ya uwaziri mkuu. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Bi Truss amekumbana na ukosoaji mkali kutokana na sera yake kuhusiana na sera za kodi ambayo imeleta msukosuko katika soko na kusababisha kuondolewa kwa kansela wake. Mmoja wa wabunge hao Andrew Bridgen ameiambia BBC kwamba Uingereza na watu wake wanastahili hali bora. Naye mbunge wa Conservative Anthony Brown amesema wabunge wenzake wanatakiwa kumfuata Truss.
Kama kuna mashindano mengine ya kiongozi ni kwamba yatarejesha hali ya udhaifu, na tunatakiwa kurejesha umadhubuti katika masoko ya kiuchumi. Tunapaswa kurejesha uimara wa kiuchumi kwa serikali ya Uingereza, na tunahitaji kuwa imara, na nafikiri kwamba kuwa na mivutano mingine ya kiongozi kwa sasa si jambo ambalo wananchi wanahitaji.
Kiongozi wa chama cha upinzani cha Leba Bwana Keir Starmer ametoa wito kwa Bi Truss kufika mbele ya bunge hii leo Jumatatu ili kukabiliana na hoja za wabunge wanaowakilisha wananchi na familia zao. Keir amesema kuwa waziri mkuu huyo Bi Truss anazihatarisha familia hizo. Kwa upande wake, Bi Truss mwenyewe amesema kuwa anatarajia kufanya vitu tofauti siku za usoni.
Nam ni taarifa yake Leonard Mubali. BBC Africa Eye inachunguza janga lililofichwa la kibinadamu katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha umwagaji damu nchini Ethiopia. Watengenezaji wa filamu wawili walipata fursa adhimu kabisa katika mkoa wa Tigray na kutembelea hospitali inayohangaikia kuwatibu wagonjwa wake. Na taarifa juu ya uchunguzi huo hii hapa ikiwasilishwa na Nasteha Mohamed.
Eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia imetengwa na dunia kutokana na vita. Mamilioni wametoroka na maelfu kufariki, na sasa njaa ndiyo tishio lingine. Katika vijijini, mapigano yalizuia wakulima kupanda mazao yoyote, na sasa hamna chochote sokoni. Karibu yangu kuna mwanamke mzee ana njaa, amekaa kitandani mwake.
Ni mbaya sana. Tumbo langu linauma, mwili wangu wote unaniuma, macho yangu, moyo wangu, hata kinywa changu. Njaa inakuua pole pole, sio mara moja, ila pole pole.
Hakuna vituo vya matibabu hapa na watu kutoka kijiji hiki wanalazimika kutembea kilomita 100 hadi mji mkubwa, lakini hata huko rasilimali ni chache. Daktari Cheshea anaendesha hospitali huko Abi Adi ambayo haina dawa yoyote, umeme au gesi.
Baada ya siku 2 hospitali itakuwa haina oksijeni yoyote.
Anasema watoto wengi zaidi wenye utapiamlo wanaletwa hapa. Daktari anasema.